Wema kupitia kipindi cha radio cha Furaha FM amezungumza kilichomsibu kwenye birthday yake, ambapo mama yake alitajwa kuweza kuharibu hiyo sherehe kwa kuzungumza maneno ambayo pengine hayakuwa mazuri na vitu vingine. Hiyo ikampelekea Wema kwenda kwenye Instagram page yake na kuzungumza, kuandika maneno ambayo ni makali na kusema kwamba anatamani kujiua na vitu vingine kama hivyo. Na ni siku ambayo hawezi kuisahau maishani mwake, ni siku mbaya kuliko birthday zake zote ambazo amewahi kuzifanya. So na kuahidi kwamba hataweza kufanya party yoyote kwenye birthday zake zijazo. Na amezungumza kupitia kituo hicho cha radio na kusema kwamba ilimpelekea mpaka kunywa pombe mfululizo kwa siku 3, ingawa ni kitu ambacho katika stress ambazo aliziface kutokana na tukio hilo ambalo mama yake alilifanya. So na mengine mengi ambayo ameyazungumza, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo ameliaddress kwamba mama yake alimkosea sana. So sasa sidhani kama mama yake anatakiwa kumwomba msamaha kwa hili. Na wewe sijui unaonaje juu ya hili kama mtazamaji ambaye unamfuatilia, ni fan wa Wema na vitu vingine kama hivyo. So far ni Sponsor Media. Bye bye.